الحمد لله الذي جل شأنه شيء عن شيء، فالله جل جلاله هو قادر على أن يخلق الخلق من العدم إلى حيز الوجود، وهو قادر على إعدامها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحبنا في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. لهذا قال جل في علا في القرآن: إن للمتقين مفازا. أحبنا في الله، فتعالوا معي لهذه الخطبة الشريفة والتي بعنوان وصية للمقبلين على الزواج. أحبنا في الله، قال جل في علا في القرآن: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وإسلام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na ni mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu na wana daraja kubwa wamchao Allah jalla fi ula. Waislam, na kuiteni katika wito huu wa siku ya leo, fi mashariki al-ardhi wa magharibiha, mashariki mwa ardhi na magharibi mwa ardhi, kwa wale ambao wanasikia spika hii. Leo nina unwani ya khutba yenye kusema wasiyatun, wasia lilmuqbilina ala zawaj, kwa wale ambao wanataka kuoa au wale ambao sasa ndio tayari tarehe zimekwisha pangwa, wapo karibia kuoa, muda ukifika na wataoa. Wasiyatun lahum, huu ni wasia kwao. Lakini ahibana fillah, limadha dafa'ani an akhtuba hadhihi alkhutba? Kwa nini naongelea khutba hii? Wasiyatun liljamii, lengo ni wasia kwa wote ambao wanasikiliza khutba hii, maana kati ya liyomo ndani ya khutba ni yenye kumuhusu yule ambaye anataka kuoa, yule ambaye tarehe imeshafika, yule ambaye bado anatafuta wa kumuoa, na yule ambaye yuko ndani ya ndoa, kwani kuna kisas.
Kuna baadhi ya visa ambao vitakugusa mimi na wewe, wote vitatugusa, tuliooa na walio ambao hawajaoa, wote wataguswa na visa hivi. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala wujudihi wa qudratihi wa jalalihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala kuwepo kwake, nguvu zake, utukufu wake, wa huwa khaliqu hadha al-kaun, na ndio muumbaji wa huu ulimwengu tunauona, utukufu wake na uweza wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kukuumbieni, kukuwekeeni wanawake ambao wanatokana na nafsi zenu. Naam. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, Ibn Kathir anasema wallahi lau Allah angeliumba wanaume kama wanaume na wanawake awaumbe kama wanawake, wasitokane na nafsi za wanaume, wasitokane na wanaume au kuumbwa kutokana na mwanaume, kama khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala Hawa min Adam alayhi salatu wassalam. Lau isingelikuwa hivyo, wa khuliqa almar'atu, na akaumbwa mwanamke pengine min jin, kutokana na jin, au min hayawan, au kutokana na wanyama, wallahi kusingekuwa na utulivu na pengine ingekuwa faudha katika huu ulimwengu. Lakini Allah jalla fi ula, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, azwajan, wanawake ambao ndio tutakaoishi nao pea, mwanamume na mwanamke. Kwa nini? Litaskunu, litaskunu ilaiha, ili kupatikane utulivu. Kwa hiyo kitendo cha Allah kumuumba Hawa na kuwaumba wanawake asli kutokana na wanaume ndio utulivu ambao Allah alitaka upatikane. Walimadha la yakunu sakan wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati' فعليه بالصوم فإنه له وجاء. لماذا لا يكون السكن؟ Litaskunu, ili mpate utulivu. Na kwa nini usipatikane utulivu wakati mtume wetu Muhammad alosifiwa na Allah, innaka la'ala khuluqin adhim, wewe una tabia nzuri, anatufundisha mazuri, anasema mukhatiban lishabab, anawalingania vijana kwa kuambia ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, yeyote mwenye uwezo kwenu na aoe. Vijana, angalia asli ya kuoa. Sheria ya dini ya Kiislamu imehimiza sana tuwaozeshe vijana wetu wakati wadogo, si kwamba wadogo ala mafhum mimma tafhama ant, ufahamu na ufahamu wewe, la wallah, bali albaligh aqil wa qadir, bali ni baligh na ana akili na anajua na ana uwezo wa kufanya hilo. Ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi vijana mwenye uwezo wa kuoa na aoe. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj.
Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Sitakwenda albaa, sitakwenda kufasiri neno albaa, sitakwenda huko. Umuhimu ni kwamba huo una uwezo sehemu ya kumweka na sehemu ya kula na wewe kumhudumia, umuhudumie vizuri, usiwe hudbatu thawb, usiwe ni kama nguo ambayo imeanikwa yapepea tu. La wallah, sivyo hivyo. Man istataa minkum albaata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar. Kufanya hivi ndiko ambako macho yenu hayatotangatanga, hayatoangalia munkarat wa muharramat, mambo ya munkarat, mambo maovu, mambo ya haram, macho hayawezi kuangalia. Fa innahu aghaddu lilbasar, kwa sababu utakuwa ukifikiria wewe naye nyumbani, bora nirudi nyumbani, bora mara 10 ughairishe kwenda safarini, ughairishe kwenda kazini kwako. Kila unapoona kizuri ukakitamani, rudi nyumbani kwako, au la bik, mbora kwako. Man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, na ndiyo sababu ya kunusuru utupu wako ambao kaudhamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa yeyote yule ambaye awe na taa nyingine alafu akanidhamini mimi baina ya mdomo wake na kile ambacho kipo katikati ya mapaja yake, akanidhamini katika kuvitunza katika halali, basi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwashiria mtu huyu kuwa wa kheri, anamwashiria mtu huyu kuwa wa kheri. Wa ahsana lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm, yule ambaye hawezi basi na afunge. Naam, ukifunga utakuwa unawaza nitende dhambi hili, mbona nimefunga? La, nisitende dhambi hili. Vipi nitende dhambi mimi hali ya kwamba nimefunga mpaka nafika jioni wewe umejichokea? Na kama utafanya maasi basi utafanya maasi ambayo itakuwa ni machache, kiasi kikubwa umejihifadhi katika muharramat, katika maasi ambayo Allah katukataza. Walimadha la yakunu sakan? Limadha, na kwa nini ndoa hii isiwe an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha? Kwa nini isiwe utulivu? Walianna ar-rasula sallallahu alayhi wasallam yaqul tunkahu almar'atu ala arba'in, mwanamke anaolewa kwa mambo manne: maliha, hasabiha, jamaliha wa diniha wa halumma jar, na vinginevyo. Limadha la yakunu sakan? Wakati Mtume anasema mwanamke anaolewa kwa mali yake, mwanamke anaolewa kwa uzuri wake, mwanamke anaolewa kwa nasaba yake, mwanamke anaolewa kwa dini yake. Madha qala ar-rasul, anasema nini Mtume Muhammad katika mambo manne haya? Anasema fadhfar bidhati din tarbat yadak, mchague mwenye dini. Kuna kheri nyingi, mchague mwenye dini. Hakadha ahibana fillah, litaskunu ilaiha, kupatikana utulivu. Mwanamke mwenye dini utulivu utapatikana mkubwa sana. Walimadha la yakunu sakan, kwa nini isiwe ni hali ya utulivu? Wahaithu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikuijieni yule ambaye mnamfahamu dini yake na tabia yake muozesheni. Kwa nini isiwe sakani? Ahibana fillah, tutafahamu kwa nini ndoa haiwi sakani. Lakini Allah jalla fi'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah akajalia kwenu ninyi mawaddatan wa rahma. Qala Mujahid wa Ibn Abbas fi tafsiri hadhihi al-aya, Ibn Abbas na Mujahid wanasema katika kutafsiri hii aya, wanasema mawadda aljimaa, makutano ya starehe, arrahma alaulad, arrahma ni watoto. Na ulama tafsiri na wanatafsiri wengine wakasema mawadda mapenzi, sakan, mawadda hub.
Mawadda, wafaul hubb. Na wengine wakasema arrahma khair, khairin fi nikah wa fi al-aqd, khairan fi mujtama' az-zawjiyya, khairan fi kulli makan baina ar-rajul wal mar'a fi aqdiha wa fi ma'ishatiha ala haddi al-halal mimma amara Allah jalla fi ula, katika mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha mke na mume wote wakawa na mapenzi ya kweli, mapenzi ambayo yanaitwa hubbul wafa, mapenzi ya kutimiliza, mapenzi ya kutekeleza ahadi, mapenzi ya kuvumiliana. Ahibbana fillah, hapa wajaala bainakum mawaddatan, mawaddatan, mapenzi hubb amejalia Allah jalla fi ula. Lakin min al-asaf ash-shadid, masikitiko makubwa leo indana mahabba mimma yusamma mahabbatu alwafa. Tunayo haya mahaba ya alwafa, tunayo wallahi. Wapo baadhi shabab, baadhi ya vijana, wa baadhi rijal, na baadhi ya watu kwa lika tofauti, hawana wanakojifunza mapenzi isipokuwa kwenye TV, hawana wanakojifunza mapenzi isipokuwa kwenye kuperuzi, hawana wanachojifunza mapenzi isipokuwa kusikiliza habari na stori ambazo shatana baina alhalal, ziko mbali na halal, bali muwafiqun lilharam, bali zenye kuwafikiana na haram. Leo alasaf, mume, mke, watoto na familia nyingine ndani ya nyumba, wote unawakuta saa fulani, saa 3 wako kwenye runinga, wako kwenye TV wanaangalia. Watoto wamehifadhi filamu, wamehifadhi. Utasikia ikitoka filamu hii inakuja filamu hii, ikitoka hii itakuja hii. Mume hana haya, watoto hawasomi Qur'an, yeye mwenyewe taaban, hajui kusali, hajui namna ya haki ya mke, hajui namna ya haki ya mali, hajui kila namna, hajui. Kakaa na watoto zake anaangalia, inaitwa filamu moja inaitwa Utugul sijui, wanakaa wanaangalia filamu hii, ndani yake unakuta kuna mikhalafati chungu mzima, kuangalia wanawake ambao si halali kwako, kujifunza mambo ambayo si kisheria, kufanya mambo mbalimbali ambayo ni haramu, dhidi lislam, nje na Uislamu. Faharamun hadha, hii ni haramu kwetu. Alafdhal tajaddub bihi, bora kujiepusha. Limadha? Kwa nini usitumie wakati wako kukaa ukadurusu Qur'an? Kwa nini usitumie wakati wako kukaa unacheza na watoto wako? Kwa nini usitumie wakati huo kutoka na mke wako mkatembee sehemu mbalimbali, muangalie na mfuate sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Limadha ahibbana fillah? Ayyam madat, masiku yamepita, masiku ambayo alamuna, wametufundisha baadhi ya walimu wetu, wametufundisha kama kusoma, wametufundisha alamuna ash'ar wa abiyat, wametufundisha mashairi, wametufundisha abiyati mbalimbali za watu wa hikma wa shuara na mashairi, yakiwemo mashairi ya Imru Qais au Qaisu wa Laila. Watu wananogewa kujifunza mapenzi. Wajaala bainakum mawadda, Allah amejalia kati yenu mapenzi. Watu wananogewa kujifunza mapenzi katika njia ambazo si halali. Watu wananogewa kujifunza mapenzi katika njia za kusikia kwa watu ambao hawana kima, hawana kima katika dini. Wanajifunza watu. Moja ya ash'ar za mapenzi ambazo zilikuwa kipindi hicho si ash'ar ambazo ndizo zikawa vigezo vizuri vya sisi kujifunza. Imru Qais anasema, inni la atubu ilaika ya Rahman, mimi nitatubia kwako ewe Rahman, Allah yani, min kulli dhanbin, kwa kila dhambi. Alkullu alasli fi alkullu kullu kulliya, lakin huna fi qarin liljuz'iyya. Inni saatubu ilaika ya Rahman min kulli dhanbin, amma fi alhawa layla lan atub.
Anasema inni la atubu ilaika ya Rahman, mimi nitatubia kwako ewe Allah, nitatubia min kulli dhanbin, kila dhambi nitatubia. Amma lakini fil hawa Laila, katika mapenzi ya kumpenda Laila, lana atubu, huku sitotubia. Hatutaki kuangalia mshairi anabishana na Allah au mshairi anaelezea mashairi ile hali ya mapenzi yake kwa Laila, anampenda sana kiasi ambacho hatoacha kumpenda. Si kwamba hatotupa maana nitakufanya maasi, hatupo huko. Alqisas wahi, hivi ni visa ambavyo kama wahi ni story ambazo sio story yukalladu fiha, sio story ambazo zinaigwa katika hizi story. Lakin taalau ma'iya linandhura hubba alwafa, njoo pamoja nami tuangalie sasa mafunzo ya namna gani almar'atu almuslima warajulu almuslimu, mwanamke wa Kiislamu na mwanaume wa Kiislamu, la budda an yataallamaha, lazima ajifunze. Tuangalie story ambazo ni story ambazo sahihi, mapenzi ya kweli yanaitwa wafa. Tumwangalie nani wa kwanza? Khadija. Khadija zawjatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Khadija mke wa Mtume Muhammad alikuwa ana mapenzi ya kweli ya sawa sawa, waliannaha hiya min asli khuliqa min Adam, asli yake min Adam, na Allah akajalia sasa tuzane kinamna gani. Khadija alimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla alislam, kabla ya Uislam kampenda Mtume Muhammad. Wa awwalul mar'a, na wa kwanza katika wanawake ambaye alionyesha mashairaha, alionyesha hisia zake, akamtuma moja ya sahibatiha, moja ya rafiki yake, nenda mimi kanibembelezee kwa Muhammad awe ni mume wangu, nenda kanibembelezee. Turidu alkhitba, anataka khitba. Khadija zawjatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Khadija amefanya kila mbinu, hali ya kuwa yeye umruha min 40 na Mtume Muhammad umruha min 25. Anafanya mbinu ampate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akampata Mtume Muhammad. Yawman jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja alikuja Mtume, rehma na amani zimfikie, hali ya kwamba yarjuf, anatetemeka, wayartaish, anaona baridi, anasema zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni. Mtume yanzilu ala baiti man, anaenda kwa nyumba ya nani? Baitu Aisha radhiyallahu anha, baitu Aisha radhiyallahu anha, baitu Khadija, sio Aisha, baitu Khadija radhiyallahu anha. Falamma nazala fi baitiha, alipoteremka katika nyumba yake Khadija akamwambia, ya Rasulullah, ma sha'nu, ewe mtume wa Allah, nini kimekukumba? Fa akhbaraha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa habari bi Khadija. Angalia hapa kuna watu ambao kweli aya Allah iliyosema waja'ala bainakum mawadda, akajalia ndani yenu mapenzi, ni kweli. Kuna wanawake wenye mapenzi na kuna wanaume wenye mapenzi, wana kitu kinachoitwa hubbul wafa, mapenzi ya utekelezaji wa kawanini, kanuni ambazo muttafaqun fihima, ambazo wamekubaliana. Khadija akasema, wallahi ewe Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukufanyia kitu kibaya kabisa. Khadija alikuwa anajua, kwa sababu katika ndugu zake ilikuwa ni ndugu ambao wanafahamu habari nyingi za ujio wa mitume na mitume gani waliopita Na hata kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walidhania kuwa atatoka mtume katika Bani Israili, lakini jaa an-nabiy min nahiyati al-arab, amekuja mtume ambaye anatokana na Waarabu. Fadhahabat Khadija wa ma'ahu an-nabiy wa ma'aha an-nabiy, akatoka Khadija na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mguu mosi mguu pili, ila Waraqati ibn Nawfal, wakamwelezea habari. Kisha Waraka alikuwa na khibra juu ya haya, akasema ya Muhammad, ewe Muhammad, wewe kwa dalili hizi ni nabii min Allah, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia baada ya hapa Bi Khadija hakuwaza ya kuwa alimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi kabla nubuwa. Sasa baada nubuwa mashakil, mambo mbalimbali yatakuja, pengine aachane naye. La wallah, bali alionyesha upendo wa sawa. Lakini si hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija katika hali ya udhaifu na ufakiri, hana kitu, lakini kaijiwa na utume. Utume izza, utume ni izza, utume ni cheo kikubwa. Hakusema ya kwamba huyu nimemuoa kabla alislam, khalini utalikaha, acha nimtaliki huyu, hanifai, nenda na model mpya. La wallah, hakufanya hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alwafa, hubbul wafa, mapenzi ya sawa. Haya ni mapenzi ambayo aliendelea nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, kiasi ambacho mazuri ya Bi Khadija alomfanyia hakuacha kuyakumbuka, kila wakati anayataja. Wa yawman hina ma fataha al-Makka, siku moja pindi ambapo amfungua Makka, Makka imekuwa iko chini ya Waislamu. Mara anamuona ajuza tati, ajuza tati min qibalihi, anamuona bikizee anakuja anajikongoja bikizee. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maahu Aisha, ana Aisha pembeni yake, mke wake ambaye alikuwa naye kipenzi chake. Aisha anawaangalia kama sinema vile, anamwangalia Mtume anavyomkodolea yule bibi, kwa maana anamwangalia katika ile hali ya kwamba vingi anapokumbuka kwa yule bibi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asraa, akatoka akamwacha Aisha akakimbilia kwa yule bibi. Alipokimbilia kwa yule bibi, ikawa katoa moja ya ridaa yake, nguo yake ya ziada, kamtandikia yule bibi, kisha akasema tukae hapa kidogo tuongee. Fa ya Abdullah, atadhunnu madha yaqulu ar-rasul ma'a hadhihi al-ajuza, wewe unadhania nini anachotaka kusema mtume na huyu ajuza mwanamke mzee, nini anataka kusema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekaa naye mama Aisha tandhuru, mama Aisha anamwangalia mtume. Mara mtume anaongea na kujadiliana yule mama, huku akifurahi na huku akionekana kwamba ana huzuni. Fagharat yawmaha Aisha, Aisha siku hiyo akawa na hasira za wivu. Angalia hubul wafa, mapenzi ya kweli. Mwanamke anamuonea wivu mume wake hata kwa bikizee. Haya ndio mapenzi ya kweli, hubul wafa. Waja'ala bainakum mawadda wa rahma. Mama Aisha anamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, madha kunta tatakallam ma hadhihi alajuza au ma'a tilka alajuza, ulikuwa unaongea nini na yule ajuza ya Rasulullah? Mtume taban anarudisha jawab, hubul wafa, mapenzi ya kweli, anarudisha maneno, hana ukali. Unaniulizia nini wewe, unataka nini? La wallah, anamwambia kunna natadhakara ayamu zaman, ayamu Khadija, tulikuwa tunaongea tunakumbuka siku za Khadija, lianna tilka alajuza sahiba Khadija, kwa sababu ile ajuza ni rafiki wa Khadija. Mama Aisha akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, mpaka sasa hivi unampenda Khadija, wali annaha matat, na hali ya kuwa amekufa, wa anna Allah subhanahu wa ta'ala qad abdalaka khairun min Khadija.
Allah akakubadilishia mwanamke mzuri, mwanamke unayempenda kuliko Khadija. Alitetemeka Mtume wa Allah, hasira alizozionyesha Mama Aisha anasema, wallahi niliomba dua na nikaomba kwa Allah, Allah jalia waji huu niliuona kwa Mtume, hasira nilizoiona, namuomba Allah subhanahu nisije hata siku moja nikaeleza juu ya habari za Khadija. Hubul wafa. Akhiran fi qissati Zainab, mwisho katika kisa cha Zainab, Zainab binti Rasulillah, mtoto wa Mtume wa Allah. Kila inasemekana ndio mtoto wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma Ruqayya, thumma Umm Kulthum wa baqiyatun min auladi an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Zainab alikuja bwana mmoja anaitwa Abul As. Abul As ni mtoto wa Hala, na Hala ni dada wa Khadija. Inasemekana kila kwamba Khadija alimwambia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, lakini al-khabar qabla al-bi'tha, lakini hizi habari ni kabla ya utume. Anna Khadija, ya kuwa Khadija alimwambia Mtume Muhammad, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, mtoto wa dada yangu Abul As Naufal, mtoto wa dada yangu Abul As anataka kumuoa Zainab. Bal qila anna Abul As akaenda kwa Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasul Allah, zawijini Zainab, ewe Mtume wa Allah niozeshe Zainab. Qala Rasulullah, Mtume akasema, khalini astadhinu minha, acha niombe idhni kwa Zainab, fa in qabilat fa uzawijuk, ikiwa akikubali Zainab nitakuozesha. Hapa pana maana kubwa, maana ambayo ndahitimishia kidogo kwenye maneno yangu. Fadhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Zainab, Mtume akaenda kwa Zainab, waqala laha, na akasema, ewe mwanangu, inna Abul As yuriduk, Abul As anakutaka wewe, lakini kwa lengo la azawaj. Zainab akatulia kimya, na huku macho yake kidogo tabasamu ya kulengalenga kama vile macho kwenda kwenye wekundu. Yaumaha infala fi infalati almar'a, akifanya mwanamke mazingira kama haya, ishara ya kuwa akakubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha kabla ya Uislamu. Mtume hajapewa utume, wala Zainab si Muislam, wala Abul As si Muislam. Ndoa ikapita. Ilivyopita kuliingia mitihani kwa Abul As. Walikuwa na mapenzi ya sawa na ya dhati, lakini kidogo Abul As alipata msukosuko. Msukosuko wa kwanza, mara mtume akapewa utume. Abul As akawa ametoka amerudi nyumbani, Zainab ni Muislamu. Abul As akakasirika sana, akaambia, ewe Zainab, kwa nini unaingia kwenye dini ya Kiislamu kabla ya kuniambia mimi? Kwa nini una dini nyingine? Zainab akasema, wallahi la ukadhiba abi fa inna abi qad ba'atha Allahu nabiyya, baba yangu kapewa utume na Allah, walidhalika la ukadhibu abi, mi siwezi nikamwongopea abi baba yangu, na wala siwezi kusema ni muongo. Lakini ya Abul As, lakini ewe Abul As, fahamu ya kuwa kuanzia sasa hivi Abu Bakr as-Siddiq rafiki yako Muislamu, mama yako Khadija ambaye ni mdogo wake mama yako Hala ni Muislamu, Ali ibn Abi Talib ni Muislamu, na ndugu wengine wote ni Waislamu. Fakana awwalu man amana Rasul Allah min an-nisa Khadija. Abul As akastaajabu sana, Lakini hakuwa na neno tena. Fa innahu sihru nabii, ni mjukuu kashakuwa tena wa Mtume. Kisha Zainab akasema, ya Abul As, ewe Abul As, kwa nini usiwe Muislamu? Ingia katika Uislamu. Abul As akasema, la, siingii mimi katika Uislamu. Angalia, usiulize swali kwa nini Mtume hakumwachisha mtoto wake kwa Abul As, lianna Zainaba muslima wa Abul As kafira. Kwa nini hakuachanisha? Liannahu lam yakun nazalat ayatu tafriq, ilikuwa bado aya za kuwafarikisha wanawake wa Kiislamu walioolewa na wanaume wa kikafiri, ilikuwa bado. Mtihani wa kwanza wa Abul As, ukaja mtihani wa pili, yaumu ghazwat Badr, siku za ghazwat Badr. Waislamu, naofia kukuchosheni sana, naombeni niishie kidogo katika kipengele hichi tu, kisha baada ya hapo tuhitimishe khutba yetu ya pili. Mtihani wa pili kwa Abul As, ikaja vita vya Ghazwat Badr. Abul As bado si Muislamu, Zainab ni Muislamu. Vita vya Ghazwat Badr, Abul As anahitajika aende vitani kupitia uongozi wao wa kikafiri, na ni vita ambavyo yuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zainab anasikitika, la, naweza nikamkosa baba yangu au nikamkosa na mme wangu, ikawa mtoto nilokuwa naye yatima. Allah, nakuomba ufungue juu ya hili, mnusuru baba yangu. Mtume Muhammad akapigana vita vile na masahaba, na Abul As akapigana vita vile katika upande wa makafiri, lakini izza, ushindi kwa Waislamu, ikawa Abul As ametekwa na Waislamu, kwa maana ni asiri, kashakuwa mateka. Na siku hizo kabla ya aya kushiremka ilikuwa mateka, ili akomboke aje atoe pesa tu au kitu chochote cha thamani ambacho kitasaidia kumkomboa katika kutekwa kwake. Akasikia Zainab akaenda kutoa kilada alichopewa na mama yake Khadija enzi hizo wakati anaolewa kama zawadi, akaipeleka kupeleka. Mtume Muhammad anakagua mmoja, wa pili, wa tatu, anawakagua katika wale ambao wametekwa wana vikombozi gani ili waweze kuachiwa. Mara amefika sehemu amekuta kidani cha Bi Khadija. Enzi hizo Bi Khadija ameshafariki, amekuta kidani cha Bi Khadija. Mtume akaanza kupata huzuni, Mtume akasikitika, akawauliza wanajeshi wake, liman ata bihadhihi alqilada, nani kaleta hichi? Mnambie haraka sana, nani? Akaambiwa innaha Zainab, huyu Zainab kaleta hichi amkomboe Abul As. Mtume akawaambia wanajeshi, naomba nichukue dhamana, hichi msichukue, innahu min Khadija, hichi cha Khadija. Angalia, takhayal ya Abdullah, angalia Mtume anakumbuka kitu cha mke wake zaman madhat, masiku yamepita. Innahu hubbul wafa, haya mapenzi, angalia mapenzi yalivyokita. Lakini mtihani wa tatu ikaja aya baada tu ya Ghazwat Badri, ikaja aya inayemtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awafarikishe wanawake wote wa Kiislamu waliolewa na wanaume wasiokuwa Waislamu, wote awaachanishe ndoa zao haraka sana. Mkumbuke ya kuwa Mtume Umm Kulthum alimuozesha bwana mmoja anaitwa Utaibu au Mut'ib, wengine wanasema hivyo, Utaib ibn Abi Lahab, Utaib mtoto wa Abu Lahab. Na Ruqayya alimuozesha kabla al-Islam, kabla ya Uislam alimuozesha Utbatu ibn Abi Lahab, wote watoto wa Abi Lahab. Baada ya kuja aya surati al-Masad, tabbat yada Abi Lahab wa tabba, Ilivyoteremka hii aya, Abu Lahab akaambia watoto zake wote, nataka muache watoto wa Mtume Muhammad wote wote, haraka sana. Wakatekeleza wale akawacha. Sasa hapa pana Zainab na aya ndio imeshafika, inatakikana ibarikishe. Nini kilichotokea? Mtume akamwita Abul As, ya Abul As taal, Abul As njoo. Abul As akaja akamwambia Abul As, kaanna lisan alhal taqul, kana kwamba yani ulimi unasema hapa ndio mwisho wa picha. Anaambia ya Abul As, ya Abul As, sasa upande wa dini yetu ya Kiislamu imekuja aya, wewe hustahili kukaa na mtoto wangu, haraka sana umwache. Taban akiwa Muislamu anaendelea naye. Abul As akagoma, akasema basi bora nikurudishie mtoto wako. Ikawa Abul As kenda kwa Zainab, ya Zainab, ewe Zainab, nakupenda sana Zainab, wallahi nafanya hili sijui itakuwaje. Zainab anastaghrab, Zainab anapata mawazo, wewe unasema haya unataka nini? Mwambie leo bwana imeteremka aya kwenye dini ya baba yenu kwamba mimi na wewe basi, kwa sababu mimi sio Muislamu, wewe ni Muislamu. Sasa twende zetu wapi? Nyumbani kwa baba yako nikupeleke. Zainab akamwambia ya Abul As, halla aslamt, unaonaje usilimu? Ndio fursa hizo, unaonaje usilimu? Angalia hubul wafa, mapenzi ya kweli. Wameishi miaka hawa, fikiria toka Khadija yuko hai, wameishi miaka hawa, bado wanapendana. Ingekuwa fursa kwa Abul As kusema afadhali bwana nichague mwanamke mwingine, afadhali. Kusema ni kweli, lakini mimi Uislamu siwezi kuingia, tu nikurudishe kwa baba, akamrudisha. Na mitihani mingine kama vile kuhama, baada ya kuja aya ya kwamba wahame sasa, ilibidi naye ahame vile vile. Mali ibra ni nini? Ibra nini? Ibra ambaye akasema Allah subhanahu wa ta'ala, liqaumi yatafakkarun lihadha sallu wa sallimu ala imami al-mursalin وقد أمركم الله بالصلاة عليه حيث يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبنا في الله، ختاما mwisho wa tukufu wa Islam, mal ibra? Qala Allah jalla wa ala litaskunu ilayha وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون، لقوم يتفكرون. Wallahi ukiangalia toka tulivyoanza khutba, hubul wafa, mapenzi ya kweli. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikuijieni mwenye dini yake na tabia yake muozesheni. Hal hadha ma nahnu fihi alyawm, haya ndio ambayo tuko nayo sisi leo. Mbona leo sisi idha atakum man tardawna malahu wa nasabahu wa halumma jarra, akikuijieni mtu ambaye ana mali zake, ana nasabu yake, yupo katika nani, ndio ambaye mnataka kumuozesha. Yule ambaye mwenye dini haozeshwi siku hizi, na hasa awe fakiri. Na ndio maana wa hikma wakasema inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabbatan wa jamala, pesa kila sehemu yenye kupendwa. Leo baba mishipa inamtoka, anakubali mtoto wake afike miaka 30 40 fi baitihi, katika nyumba yake, lakini lazima amlazimishe binti wake kwamba utaolewa na waladu ammik, utaolewa na mtoto wa ammi yako, utaolewa na fulani, utaolewa na fulani. Akija mtu mwenye vyete yake, akija mtu mwenye renji yake, amekaa hapo, sema taban hawa ndio ambao hatuangalii dini. Hadithi imesema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, hadithi haikusema idha atakum man tardawna malahu wa nasabahu. La wallah, din. Kam min al-aba'i al-yawm, wangapi katika wazazi leo vilio ndani ya nyumba, mtoto kampenda pengine mwanaume ambaye amekuja min abwabiha, Hajaja min nawafidhiha, lianna man yati albayt bin nawafidh hadha hum as-sariqun, wa lianna man yati albuyut min abwabihi fahadha huwa as-salih. Mwenye kuja katika nyumba anaingilia dirishani, huyu mwizi. Mwenye kuja katika nyumba anaingilia mlangoni, taban huyu salih. Limadha? Anamtaka mtoto wako amuoe, si kwamba anakuja dirishani anamtaka mtoto wako afanye naye mambo ya haram. Leo katika manyumba kuna huzuni zimetawala. Mtoto anamtaka mtu fulani mwenye dini yake, ni mzuri, hana kasoro, lakini baba kwa vile mtoto huyu pengine aidha ana rangi fulani, sio mtoto ambaye anatokana na ndugu zake fulani kwa fulani, anamkatalia mtoto katika halal. Ama ikiwa unamkatalia mtoto wako, anamtaka mtu ambaye as mwenye munkarat, taban bora ukae naye miaka 50 katika nyumba yako, lakini usimwozeshe kwa huyu sahibul munkarat. Ahibbana fillah. Lakini angalia visa cha Zainab na Khadija. Leo kelele za watu wengi, malalamiko ya wanawake wengi kwamba mwanaume wanaanza vizuri, wote ni wacha Mungu alhamdulillah, lakini kijana akishapata mali anaona hii ni quality ya zamani, hii niachane nayo, hii hafifu, anamtaliki mwanaume. Imekuwa talaka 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 talaka, aib. Wanawake wanalalamika, tumechuma naye lakini baada ya mali kaniacha. Wanawake wanalalamika, huyu kampata mwanamke ambaye ni asia, mwanamke muovu, kaniacha mimi mwema. Una mwanamke mzuri katika nyumba ambaye mutia, anakutii wewe, anamtii Allah, anaona haya kumuasi Allah, kukufedhesha wewe. Wewe leo unaenda kwa magahaba, unaenda kuperuzi mitandao, unaangalia nyuso au tupu za wanawake, unamwacha mke wako, unamfanyia khiana. Mke kajituliza ndani ya nyumba, unaenda kwenye munkarat. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا عزيز يا غفار يا حي يا قيوم يا ذا العفو والإكرام. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن أصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فأقم الصلاة.